Nguvu ya kujizuia. Kila mmoja kuna vision, kuna maono ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yake. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Mwambie mwenzako, hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Kila mmoja ana maono. Kila mmoja unayemwona hapa duniani, hata kama ulizaliwa ukapewa jina la Sikudhani, maana yake ulitokea kwa, yani pasipo mpangilio wakakupa jina la Sikudhani, lakini haimaanishi na kwamba hauna kusudi, hauna vision ndani yako. Kwa kila mmoja unayemwona hapa duniani ana kusudi ambalo Mungu kaliweka ndani yake. Kwa hiyo hilo kusudi ili litimie ni lazima ujizuie. Kuna vitu lazima ujizuie. Ndio maana somo likasema nguvu ya kujizuia. Kwa hiyo kama unaandika, andika hiyo nguvu ya kujizuia. Kwa hiyo kwenye jambo lolote, kwenye yale maono, ile picha, maono ni ile picha ambayo unakuwa nayo, au kwa namna nyingine unaweza kusema maono au vision ni ile kazi ambayo umezaliwa uje kuifanya hapa duniani. Tunaweza tukasema hiyo ni vision, hayo ni maono, ile kazi ambayo Mungu kaiweka ndani mwako uje kuifanya hapa duniani. Kwa kila mmoja hapa duniani unayemuona ana kusudi, ana maono, yani kuna picha, kuna kazi ambayo Mungu ameiweka aje kuifanya hapa duniani. Sasa na hiyo mission huwezi ukaitimiza kama utashindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18, Mithali 29 mstari wa 18, the book of Proverbs chapter 29 verse 18, kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18, naomba nitasoma. Imeandikwa, pasipo maono watu huacha kujizuia. Naomba tusome kwa pamoja wenye Biblia kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18. Imeandikwa, pasipo maono watu huacha kujizuia. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema, where there is no vision the people perish. Yaani pasipo maono watu wanapotea. Ukishindwa kujizuia lazima upotee. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote unayeona ana jambo na akalifanikisha, kuna baadhi ya vitu alijizuia kuvifanya. Ndio maana la Mungu anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo natumaini kila mmoja hapa ana maono, kuna picha anaiona juu ya kuna picha anaona juu ya maisha yake. Kwa hiyo sasa yale maono ili uweze kuyatimiza, kuna baadhi ya vitu lazima uweze kujizuia. Kuna vitu lazima uweze kujizuia. Huwezi kuyatimiza yale maono ulionayo pasipo kujizuia. Ndio maana Mungu anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Where there is no vision the people perish. Watu wanapotea. Maana yake pasipo maono, kila mmoja ana maono. Ndio sema maono ni ile mission au ile kazi ambayo mtu amezaliwa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kabla sijatoa mfano huu, naomba mnisamehe wote. Mmenisamehe?
Ndio.
Mmenisamehe wote?
Ndio.
Tumesema pasipo maono watu huacha kujizuia. Imagine upo kwenye mkusanyiko wa watu namna hii, tumbo likakubana, ukataka kujamba, sawa? Ndio maana naomba msamaha, si mmenisamehe? Yeah, of course, na ni kitu cha kawaida hicho. Unafanyaje? Naomba mtumishi mmoja ambaye ana ujasiri aniambie unafanyaje? Yaani upo kwenye watu umetulia, watu namna hii, tumbo likakushika, yaani ukisonga kidogo fataki utakayeachia pale, unaharibu hali ya hewa, unafanyaje? Naomba dada pale nisaidie. Utafanyaje?
Utajizuia.
Dada akasema utafanyaje? Utajizuia. Naomba kitu kimoja, dakika chache tu, kitu kimoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sana mtu mnaweza mkaa huko darasani mnasoma, tumbo limeshamshika, unashangaa mtu anatoa macho, kaganda tu sehemu katoa macho hivi. Alafu baada ya muda anajiseti vizuri, anakaa. Lakini sasa baada ya muda unashangaa fulani kaganda. Baada ya muda kitulia, yuko kwenye process za kufanyaje? Za kujizuia. Manake basi kujizuia kuna gharama, unajua kujizuia kuna gharama. Ndio mtu akitaka tumbo limemshika, yuko kwenye umati watu, hiyo ni darasani. Huenda kuna mkija mkini, kuna baadhi ya watu wao wamewekwa watokee kwa Fulani nadhani anamsikiliza lecture lakini hamna chochote, anatoa macho, baadaye anajiseti vizuri. Kidogo tena kaganda katulia kama dakika moja, anakaa tena vizuri. Umeona? Lakini yule mtu anakuwa yuko kwenye process za kujizuia. Ndio maana Mungu, pasipo maono watu wacha kujizuia. Hakuna mtu aliyezaliwa kuja kupiga picha za location hapa duniani. Hakuna. Hakuna mtu aliyezaliwa ili aje kushangaa mataa. Hakuna. Kila mmoja amezaliwa kwa kusudi maalum. Yaani kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani mwake. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani mwake. Kwa hiyo hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama umezaliwa kwenye maisha magumu, nyumbani hapaeleweki, lakini haujazaliwa kwa bahati mbaya. Kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako. Na ile kusudi ili uweze kulitimiza linahitaji gharama, kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hapa wote ni wasomaji wazuri wa Biblia. Hebu naomba tufungue Mwanzo 39 mstari wa 7. Kuna kijana alijizuia. Amen. Kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis 39. Tuanzie pale mstari wa 7 tupate nani vizuri. Amen. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 7 na kuendelea. Imeandikwa, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Lakini akafanyaje? Akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu, nimkose Mungu? Umeona sasa kijana huyo? Mstari wa 10, akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Amen. Mstari wa 13, ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Amen. Tunamwona alikuwa Yusufu alikuwa ni kijana kama sisi tulivyo vijana. Amen. Siku moja katika kufanya kazi, mke wa bosi wake akaanza kumwambia Yusufu. Ukisoma kwenye Biblia za version nyingine za Biblia za Kiingereza, utaona yule mwanamke anamwambia Yusufu, have sex with me. Maanake tufanye, tushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye version, kaangalia kama na Biblia, soma utaona version mbalimbali. Hapo imesema ulale na sio ilikuwa ni kwenda kulala tu usingizi, yani hapana. Biblia imeamua kutumia lugha ya taratibu, lakini pale in short yule mwanamke alikuwa anataka afanye sex. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila siku akazidi kumwambia, kila siku akazidi kumsemesha Yusufu, lala nami. Yusufu anamwelekeza, anampa kabisa, yeye alikuwa anamwelekeza kwamba jambo hili Mungu halipendi. Anaanza kumwambia, bwana, unajua, sikiliza kwanza nikwambie. Kwanza wewe kwanza ni mke wa bosi wangu, lakini pia nifanyeje jambo hili nimkose Mungu wangu? Lakini kesho, Yusufu, lala nami, nifikirie, lala nami. Sikiliza nikwambie, wewe ni kweli sawa, lakini lala nami. Ni sawa na mtu anapokuwa na mwapproach mdada, anaweza kumwambia, bwana sikiza, bwana mimi unavyoniona mimi nimeshakuzimia, yani taa zote za moyo zimeshazima kwako. Unamwambia, mbona mimi nimeokoka kwanza, yani mimi nimeokoka, alafu unajua Mungu hapendi hayo mambo. Anamwambia sawa.
Baada ya siku chache tena, I say, hebu nifikirie, kweli kweli unifikirie kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hiyo Yusufu akaingia kwenye 18. Na siku hiyo ilikuwa hakuna mtu, Biblia inasema ilikuwa hakuna mtu nyumbani pale. Kijana watu anaenda zake tezi za roho, yupo mle ndani anafanya usafi. Yule mwanamke kwanza akasema yes, leo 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 ndo leo. Kwa Mkapa hapa achomoki mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuingia pale anafanya usafi, Biblia inasema yule mwanamke akamkamata. Akamwambia Bwana aisee, leo yani sikuachii. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kuna baadhi ya vitu vinahitaji miguu ifanye kazi, sio maombi. Alio nielewa aseme amen. Kuna baadhi ya situation zinahitaji miguu ifanye kazi, sio kunena kwa lugha. Hatukuona Yusufu baada ya kukamatwa akaanza kunena, akaanza kusema Bwana, mwili na kuamuru paralyze kuanzia sasa hivi, kwanza nisisesi chochote. Yusufu alikuwa ni kijana, alikuwa ni handsome, maanake kama nguvu alikuwa nazo, alikuwa yuko vizuri. Hakuanza kusema sasa Mungu naomba unisaidie. Alikuwa kuna kusudi analiona ndani mwake. Hakuanza kusema katika jina la Yesu, mwanamke anaanza kufunga macho yako usinione, uone giza giza huko ndani. Hapana. Ila akafanya akakimbia. Kuna baadhi ya situation unasimama unajiona kabisa, yani mtu anasimama au akisimama hujui hivi huyu mtu ameelekea mbele ni huku au nyuma ni huku. Network zote za mwili zimeshabadilika, lakini anasema Mungu atanitia nguvu. Ndio maana Mungu anasema zikimbieni, zikimbieni zinaa. Unakimbia kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho na kimwili. Vizuri sana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakimbia miguu ifanye kazi. Sasa yale maono ulionayo ili uweze kuyatimiza ni lazima ujue kuna vitu lazima ujizuie kuvifanya. Lazima ujizuie. Ni kweli tunazaliwa tunatokea kwenye familia ambazo kwa kweli ni changamoto, lakini ili tuweze kutimiza ile mission kuna baadhi ya vitu lazima ujizuie kuvifanya. Ndio maana Yusufu alijizuia kufanya baadhi ya vitu. Alijua kabisa nikifanya jambo hili ninamkosea Mungu wangu, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Tuje kwenye kizazi cha leo. Kwanza mtu angeambiwa kusema mama, yani kwanza tayari ameshakuwa na suruali kabisa, ulikuwa unachelewa nini? Usingesema. Ungesema mimi nipo, unapata shida ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tuko kwenye kizazi ambacho mtu akiseksi na wadada ndio anajisikia anajiproud kwa wenzake. Pale nishapita mimi, nishapita. Yaani anajiona ndio mwamba kabisa. Ndio maana kuna baadhi ya watu baada ya kufanya hivyo spiritual walishuka kiroho. Yaani walishuka kabisa. Alikuwa na uwezo wa kuomba lakini baada ya kuna yaani spiritual akashuka. Ndio maana kusoma kwenye Biblia unaona Yusufu hakutaka kumpa muda wa kuzungumza sana na mke wa wake. Hakutaka kumpa muda wa kuzungumza sana. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona Eva, Adamu na Hawa walipokuwa kwenye bustani. Kwa nini Hawa alianguka kwenye dhambi? Kwa sababu alimsikiliza asiyetakiwa kusikilizwa. Nguvu ya kujizuia inakuchagulia ni mtu gani unatakiwa kumsikia na mtu gani unatakiwa kumsikiliza. Vision inakusaidia. Ndani ya vision au maono yanakupa nguvu ya kujizuia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yanakupa nguvu ya nini? Ya kujizuia. Kwa sababu unapokuwa unazungumza na mtu, maana Biblia inasema yule mwanamke aliendelea kuzungumza na Yusufu siku baada ya siku. Ilikuwa sio siku moja tu, hapana. Akaendelea kuzungumza siku baada ya siku. Anamwambia Yusufu, la la, lakini Yusufu msimamo wake uko pale pale. Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye kizazi ambacho mtu anajizuia anaonekana ni mshamba. Mtu ambaye anasema bwana, I'm going to the church now, I'm going to the prayer now. Nakwenda sasa hivi, nakwenda kanisa, nakwenda kwenye maombi. Anaonekana kama yuko kapitwa na wakati. Au mtu akionekana kwenye kizazi cha leo, Mtu akionekana yuko na wadada watano hivi, ndo anajiona yeye ni mwamba, anaitwa kabisa wewe mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko kwenye generation hiyo. Lakini kumbuka kuna vision, yale maono ya Mungu aliyokupa. Kuna mwingine akijiangalia anajiona kabisa hii ni mwimbaji mkubwa kabisa. Kuna mwingine akijiangalia anajiona kabisa kuna vitu vikubwa anavifanya. Akijiangalia kabisa, yeye akitulia kuna kitu anafeel kabisa, yes, ninaona kuna kitu kikubwa nakifanya. Ili ufike kule, kuna baadhi ya vitu lazima ujizuie. Amen. Ndio maana sasa unasema nguvu ya kujizuia. Unawezaje kujizuia? You must have vision. Lazima una maono. Na yale maono uyape kipaumbele. Amen. Katika maono, maono yatakupa direction. Maono yatakuchagulia watu wa kukaa. Ndio maana Mungu asema hivi, pasipo maono watu wacha kujizuia. Maanake maono yanakuchagulia marafiki, yanakuchagulia watu wa kukaa, yanakuchagulia eneo la kukaa, yanakuchagulia vision. Maono anakuambia hichi fanya, hichi usifanye. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka 2:40 na kuendelea, utaona siku moja ilikuwa ni desturi ya wazazi wa Yesu kwenda kusali. Sasa siku alipokuwa anakwenda kusali, ikatokea baada ya siku tatu wamaliza kwenye sikukuu wakarudi. Biblia inasema Yesu walipokuwa njiani wanarudi, wazazi wake wakaanza kumtafuta Yesu Kristo. Biblia inasema wakamtafuta kwa ndugu, jamaa na marafiki, wakamkosa. Baada ya siku tatu wakamkuta yupo hekaluni amekaa. Akumbuka ana miaka 12 amekaa hekaluni. Wazazi wa Yesu wakamuuliza, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta sana, kwani umetutenda hivi? Jibu alilojibu Yesu Kristo, je, hamkujua yanipasa kuwepo katika nyumba ya baba yangu? Ana miaka mingapi? 12. Anajua vision yake. Biblia inasema walimtafuta kwa ndugu, jamaa na marafiki, wakamkosa. Afu wakamkuta hekaluni. Je, sisi tujiulize, tumeanza kuingia hekaluni lini? Tulikuwa tuna miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hata leo hii nikimuuliza, hivi unadhani mission yako ni nini hapa duniani? Anakuambia sema kweli sijui. Sijui kabisa. Hivi unadhani labda wewe ukijiangalia unadhani wewe ni nani? Anakuambia kwa kweli sijui, yaani bado sijui. Ana miaka 20 naye inaenda. Lakini hajui amezaliwa kufanya kitu gani. Kumbuka hayo maono yana limited time. Muda ukiisha unatakiwa ukatoe mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamsikiliza mhubiri mmoja anaitwa Dr. Myles Munroe. Akasema sehemu kubwa yenye utajiri duniani ni makaburini. Sehemu kubwa yenye utajiri mkubwa duniani ni makaburini. Akasema kwa sababu gani? Akasema makaburini kuna watu wamelala, yale maono hayajatimiza. Kuna watu wamekufa na makampuni. Kuna watu wamekufa na nyimbo ambazo hawajawahi kuziimba. Kuna watu wamekufa na vitu vikubwa kabisa. Amen. Akasema sehemu kubwa ya utajiri ni makaburini, kwa sababu kuna watu wamekufa hawajatimiza yale maono. Hayo maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako ameyapa limited time. Baada ya muda unaondoka. Ndio maana Yesu Kristo baada ya miaka 33, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wa kwanza na kuendelea, Yesu anamwambia kwamba kazi ile ulionipa, ukiendelea mpaka mstari wa 13, 18, 19, ukisoma kwa utaona. Na Yesu anasema kazi ulionipa nimemaliza, sasa nakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anachokifanya ni kuitengeneza dunia, kuwafanya watu wawe bize kwenye vitu ambavyo vitapoteza muda wa kutimiza maono yao, vision yao. Ndio maana kuna watu leo hii, cha ajabu, mtu anakuja ana miaka 60, anasikia ndani yake anasema najisikia nataka kuwa daktari. Miaka 60. Hata kumwambia hebu sema chemistry, anasema chemistry. Hawezi.
Ana miaka 60, muda umeenda, ndo anakuja kushtuka. Kitu kinachotokea sasa hivi, dunia inatengenezwa, vitu vingi vinatokea, lengo ni kupoteza direction ya wewe kutimiza lile kusudi au ile vision ambayo Mungu kaiweka ndani yako. Sasa usipojizuia kufanya baadhi ya vitu vinavyokupotezea muda, huwezi ukatimiza yale maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umezaliwa kwenye mazingira mabaya, haimaanishi hauna kusudi. Hata kama ulizaliwa ulitokana kwa mbako, hujui baba, hujui mama, unaambiwa na wewe hata mzazi wako hajui, haimaanishi hauna kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hata kama ulizaliwa kwa mbaba na isee, ulizaliwa nawe kwa mbako, yaani haimaanishi hauna kusudi, hauna vision. Mwangalie Yesu Kristo. Yesu Kristo amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, alafu familia ilikuwa ni familia duni. Hicho kitu hakikumfanya yeye asiweze kutimiza yale maono aliyokuwa nayo. Ndio maana kuna vitu alijizuia. Ule muda miaka 12 ndio angetakiwa akacheze na wenzake vizuri, angetakiwa akatembelee ndugu zake vizuri, lakini miaka 12 yuko hekaluni. Anasema, huu ndio muda wangu mimi, natakiwa kuwepo nyumbani mwa Bwana, natakiwa kupata maarifa, kuna sehemu nakwenda mimi, kuna sehemu nakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maono yanakupa kujizuia. Ndio maana tumetoa mfano, mtu yuko umekaa eneo tulivu, tumbo la kusumbua, unataka kujaa, unafanya unajizuia. Sasa maono yanakupa kujizuia. Kuna kitu kabisa unataka kukifanya, lakini unasema hapana, nitakosea. Ukiangalia ile vision, sasa nakosea, inakusaidia unapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja hapa duniani kuna kusudi ambalo au kuna picha, vision ambayo Mungu kaiweka ndani yake. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Wewe hujazaliwa kwa bahati mbaya. Wewe kuna kitu ambacho Mungu kakiweka ndani mwako uje ukifanya. Try to imagine. Leo hii tuna smartphone. Na mtu anasema, hii smartphone ni ya kwangu kabisa. Si ni kweli? Unajiselfie, unajiposti. Lakini hiyo smartphone Mungu alikuwa ameweka ndani ya mtu hiyo knowledge. Imagine ungifa, yule mtu angifa hajaleta hiyo technology. Maana yake angekuwa amekufa na vitu vyake. Kuna vitu inabidi uvitoe watu wengine wavipate. Kuna kitabu nilikuwa nasoma, huyo mwandishi akasema ukifa haujatimiza maono, wewe ni mwizi wa vizazi, the thief of generation. Yaani wewe ni jambazi, umeibia hazina vizazi. Ndio natolea mfano hiyo simu. Leo hii mtu aliyegundua simu hayupo duniani, alishakufa. Aliyegundua teknolojia ya mawasiliano leo hayupo. Imagine huyo mtu angifa hajaitoa teknoloji ile idea aliyokuwa nayo, imagine. Maana yake angekuwa amekufa na smartphone yako. Sasa na wewe kuna kusudi, kuna mission ndani yako, kuna maono ndani yako. Ukifa hujatimiza yale maono, na wewe ni jambazi, tena ni jambazi kuu la hazina ya watu. Kuna vitu unatakiwa ukae uvifanye, halafu wewe akishika leo unatembea na simu unasema, hii ni simu yangu, simu yangu. Lakini tukianza kuangalia, kumbe ilikuwa ipo ndani ya mtu, lakini mtu aliamua kuchukua hatua kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja ana kusudi. Usiangalie mazingira ya nyumbani yakoje, wewe kuna vision, just focus. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako unajua kusudi lako, unajua maono yako. Mwingine nadhani amekuja duniani kula tu bata. Lakini kuna vision ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Sasa ile kusudi ili uweze kulitimiza ni lazima uweze kujizuia. Kuna baadhi ya vitu lazima uweze kujizuia, kwa sababu hauna muda. Yale maono Mungu aliweka ndani mwako hauna muda wa milele kuyatimiza. Una muda, yaani limited time, you have a limited time. Yaani Umelimitiwa miaka fulani utakuwa utimize hii mission. Amen. Nani amekutazama mpira? Mpira wote, mpira wa miguu wote. Unashangaa ule mpira unacheza ndani ya dakika 90. Ndani ya dakika 90 kuna watu wanatafuta goli, wanakimbia. Yaani mtu ana jasho linatoka anakimbia. Kwa wakati sasa hiyo kuna wengine wanatoka, sio? Watu wengine wanahuzunika, kwa nini atoke? Lakini kuna mwingine anaingia, watu wengine wafanyaje? Wanashangilia. Maana yake kuna watu pia wanakufa, watu wengine wanahuzunika. Lakini wakati sasa hiyo watu wanahuzunika, kuna katoto kanazaliwa sehemu, watu wanafurahi, kuna mtu amekuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya dakika 90 watu wamaliza, kuna watu wanafurahia. Jambo tulikuwa tumelitegemea, tumelipata, kuna watu wanafurahia. Asi, ndani lakini ndani ya dakika ngapi? 90. Hata maono yana limited time. Hakuna muda wa milele wa kutimiza yale maono. Kama vijana, Mungu anatutazama kwa sura na picha tofauti sana. Ndio maana Mungu anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mungu anategemea katika ujana tufanye mambo. Yaani ile vision uitoe kabisa, uishi. Anategemea katika nini? Katika ujana. Katika stage ya nini? Ya ujana. Uzuri ulionao usije ukakufanya ukamkosea Mungu. Kwa sababu uzuri una expiry date yake. Najua kila mmoja ana bibi na babu, sio ile? Bibi alikuwa leo ukimwangalia bibi naye alikuwa kijana kama wewe. Ila leo hata akipiga makeup haikai kabisa usoni. Hata hapo asema avae sijui crazy jeans, yeye hakuna. Anakuambia tumeshapita hivi, tumeshapita. Mungu anatuala tena kwamba hata wewe kijana kuna muda utafika hiyo stage ya uzee. Je, katika stage ya ujana unafanya kitu gani? Kuna kusudi gani unalitimiza? Kuna wengine wanaweza kuona, mimi ni mzuri, unajiposti TikTok. Unasema sasa yani unaweka na kawimbo na sasa hivi na vitu vya kujipodoa podoa, unasema sijui photo lao. Unajiweka hivyo unajiposti, unasema yani mimi ndio mimi, hakuna kama mimi. Mwangalie bibi yako, itakupa picha halisi. Maana kuna muda, yaani kuonyesha muda unakimbia, haujawahi kumsubiria mtu muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana kwa neno la Mungu alisema, Yesu akasema hivi, ukomboeni wakati, kwa sababu muda haukusubirii. Leo hii unashangaa kesho ni siku nyingine. Halafu kuna watu wanakuja kujiposti happy birthday to me. Before you hujajiposti, jiulize hivi yale maono umeyatimiza kwa kiwango kipi? Muda unapokwenda ndivyo jinsi unavyokaribia mauti yako. Kwa nini unajiposti kiingia mtandaoni? Ni mwaka mwingine tena. Happy birthday to me. Kazi kujiposti TikTok, huwezi ukatimiza kusudi la Mungu kama usipotambua. Kujiposti TikTok sio tatizo. Je, unafanya ile kusudi la kimungu? Yaani kuna mission unaifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unajiona ni mwamba, yani ukijiangalia sana mimi ndio handsome mwenyewe. Uko unatembea unaogopa hata ukanyaga hadi unatembea ni hata kama unajiona upo, lakini jua limited time you have. Kuna kusudi, ile kusudi limepewa limited time. Je, unatumia muda gani? Muda wako unatumia kufanya nini? Muda wako unatumia kufanya nini? Unatumia kutimiza kusudi la kimungu au unatumia kufanya nini? Kila mmoja ana kusudi. Kuna vision ndani yake. Na ile vision Mungu anataka uitimize. Muda uje kumsubiria mtu kila siku, hata sasa masaa yanakwenda. Ndio nikatoa mfano tu wa wachezaji wanacheza ndani ya dakika 90, lakini wakati sasa hiyo mtu anatoka, kuna wengine wanalia, wanahuzunika, kwani ametoka. Lakini sasa hiyo kuna mwingine anaingia, kuna watu wanashangilia, wanasema aisee, hapa kuna kitu kinakwenda kufanyika. Wanamtegemea ndani ya muda ule aweze kufanya jambo. Ndio maana leo hii tuko kwenye dunia, ndani ya dunia sasa, uwanja ndio tuko duniani. Sasa kuna wakati mwingine anatoka, maana kuna watu wanakufa, lakini sasa hiyo kuna katoka anatokea leo akanalia.
Watu wanashangilia, katoto gani cha kiume, wanapiga makofi kabisa. Wanasema ise, yani aise tumepata mtoto mzuri kabisa. Wanafurahi. Lakini kuna watu wanakwenda kumzika mtu wanalia. Inatupa alert kana kwamba kuna mission lazima tuifanye. Kuna kusudi lazima tulifanye. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya, hakuna. Hakuna kabisa. Hata kama umetoka kwenye familia nyumbani ni maisha duni, haimaanishi kana kwamba hauna maono. Hapana. Kila mmoja ana vision ambayo Mungu kaiweka ndani yake. Na hayo maono ameyapa muda. Uzuri ulionao usikufanye ukaje ukamkosea Mungu, wala usikupotezee muda. Bwana Yesu asifiwe. Usikupotezee muda. Ndio maana leo hii bibi ukiongea na wazee ukauliza hivi mnatamani kufanya kitu gani? Anakuambia sasa, laiti mimi ningekuwa kijana, laiti mimi ningekuwa kijana ningefanya jambo kubwa sana. Ila sasa laiti ningekuwa mimi, laiti ningekuwa watu wazungumza maneno kama hayo. Laiti. Lakini hiyo laiti haisaidii kitu, imeshapita. Sasa sisi vijana tuna nafasi kubwa, tuko kwenye uwanja mkubwa wa kuweza kutimiza ile mission ya kimungu aliyoweka ndani yetu. Mission, vision inakupa kujizuia, inakupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unadhani Yusufu alikuwa handsome? Yusufu alikuwa handsome, Biblia inasema alikuwa ni handsome, alikuwa ni mzuri. Alikuwa yuko vizuri kabisa, smartest. Lakini akaambiwa bwana kidogo tu, kidogo tu, yani sio sana, kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kichwa tu kana effect. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Naona sura za watumishi zinaangalia chini. Najua na mtu bwana anaongea maneno kama naweza naamini wote tulisoma biology, amen? Yes. Lakini hiyo hayo maneno hayakumfanya Yusufu akasema bwana, bwana sawa haina shida. Akama Yusufu akasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Alikuwa anatambua kuna kitu amekibeba na kile kitu akikifanya Mungu ndio direction yake. Hawezi kwenda pasipo Mungu. Hawezi kutembea pasipo Mungu. Ndio maana kama amekaza kuambia bwana, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Yule mwanamke ukisoma Biblia ya Kiingereza anakuambia have sex with me, have sex. Anambembeleza. Imagine mtu anabembelezwa. Kwa kizazi tulicho nacho kiukweli ni watu wachache sana.
Amina.
Yaani unaweza kusema, I say, yaani ungesema, yaani usiseme wewe usisangapi kwanza, wewe sema tu mchezo tutamaliza. Kwa kizazi tulicho nacho. Alafu mtu anajiproud. I say nimeshapita na yule. Yaani nimepita naye. Nimeshapita naye. Na mwingine yule tayari bwana, tayari. See the generation. Hebu tazama kizazi tunavyoenda. Lakini Yusufu alikuwa haeleweki. Miguu ilifanya kazi. Hakuanza pale kunena, kwa sababu alijua mwili uko active na mwili una change kabisa. Na mwili wako ulikuwa una sense kabisa. Ndio maana alikimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiweze kujidanganya eti kwa kweli sisi tumeokoka, hata tulikuwa tunaomba tuko saa 3 usiku wawili. Opposite sex mko ndani mnaomba. Eti hakuna chochote. Mna mili na mili ipo active. Utashangaa mtu anasema baada ya muda, hebu tuombe maombi ya kutubu. Kuna kitu gani kimetokea hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Maono, vision inakupa kujizuia.
Amina sana.
Kwa nguvu ya kujizuia, the source ya kujizuia ili uweze kutimiza maono ulionayo yanaanzia kwenye maono. Nguvu ya kujizuia inatokea kwenye maono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, e Bwana Yesu, ninakuomba unipe nguvu ya kujizuia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba unipe nguvu. Naomba unipe nguvu ya kutimiza yale maono uliyoweka ndani yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba hofu ya kimungu itawale maisha yangu, itawale ujana wangu katika jina La Yesu. E Bwana Yesu, nipe nguvu ya kuliishi kusudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, nisaidie kuishinda dhambi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Naona ndo muda wenyewe. Mungu awabariki sana, nashukuruni sana. Lakini pia nipende kuwakaribisha sana kwa mtu ambaye atakayependa. Tuna Courage organization moja tulianzisha ya kuwasaidia watoto yatima. Ni vision yetu tatu tuwasaidie tuwafikie watu mbalimbali, lakini kwa mtu ambaye atapenda pia nitumie nafasi hii kukukaribisha sana. Lakini pia unaweza ukawa unaendelea kufuatilia mafundisho ambayo tunakuwa tunayafundisha kupitia njia ya mtandao. Ukiingia YouTube ukiandika Nguvu ya Maono Media, of course utaona kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya Mungu awabariki sana. Karibu kiongozi. Amen.